Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga. Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga, ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba Chama na Aziz Ki hawajakubali, na Dube mwenyewe. Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP.
Ni inacheza.
Ili aurudishe. Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza. Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi. Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama. Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza.